Joshua anataka kutoka tafadhali. Nataka kwenda shule.
Sasa wewe unatoka?
Mi kitu kama hii. Joshua, siku ingine ukinichia kitu kama hii nitamchinjia kwa hii studio.
Unatoka?
Na anything that happens, wewe.
Umeamuaje?
Nilikwambia wache kushinda ukiongea na
Umeamuaje?
Si ni ati niache kushinda nikiongea unaambia nani hivyo?
Steffi.
Niache kushinda nikiongea unaambia nani hivyo?
Gonge wewe, unagonga nani?
Unaambia nani hivyo?
Toka hapa ghasia.
Unaambia nani?
Unafikiria siwezi kuambia?
Ghasia ni gani?
Niachilie.
Ghasia ni gani hiyo yenye unashinda ukiambia?
Nyamaza wewe, tutakuweka kwa mto.
Ni nini pia wewe?
Ghasia ni gani hiyo?
Tutakuweka kwa mto wewe.
Niende.
Ghasia ni gani?
Tutakuweka kwa mto wewe.
Ghasia ni gani?
Tutakuweka.
My good people, tuko hapa na tumeketi kwenye keti, tukaketi kitako, wanasema tunaketi kitako. So usiyejua ni yeye yupo, na usiotaka yenye ajulikane hatajulikana. Mama Kelly, najua unajua yenye ilikuwa imekiendelea, si hatujui, unajua, si ni kweli? Hata kuishi mnajua nyinyi wote. Kumbe nyinyi mnafanyia Steffi everything, kila kitu. Mnataka tu abadilishe jina.
Joshua, si tunatoa maneno kwa unatoa, unaanza kutuwekea hapa kwa midomo.
Hiyo ni maneno ambayo imesemwa hapa live in the past video, imesemekana wewe nyinyi hakuna kitu mnataka Steffi. Steffi kitu mnataka kwake ni hiyo mahali hiyo majina ibadilishwe iandikwe kwa mtu wenyu. Zungumza. Anzia kwako.
Joshua, mimi nakuambia huyu msichana huyu nitamnyonga na nimuweke kwa mangunia. Nimemkanisha atoke kwa mboma yangu na asikie ananifuata tu na maneno. Huyu nitanyonga na nitupe kwa gunia huyu. Amenichokesha akili, amenichokesha akili. Anakaa kama kumbe kumbe ndio inafuatanga mtu hivi. Ameambiwa atakikani na anajipendekeza. Ni nini anajipendekezanga? Anajipendekezanga kwa nini huyu? Nilikuambia wewe unajua Mama Kelly na sura na utamjua ndani. Ulikuwa nimeambiwa ati ulikuwa studio unakuja kukanisha familia sijui nini, unakuja kuwaambia sijui nini ati tunataka. Nani amekuambia? Tena ni nini unahusika kwangu na ulitoka? Msichana wewe ni ngome. Ngoma na utoke kwangu wewe. Mimi sikutaki kwangu. Mimi sikutaki kwangu na utapotea wewe. Wakati nitaamua utapotea, utaonekana tena wewe. Na usinisumbue na usisumbue akili yangu. Na usikae kama kube kube unashinda unanifuata nyuma, unanifuata nyuma, unanifuata nyuma. Ni nini unataka kwa familia yangu wewe? Kama nilikufukuza, nilikufukuza. Na ukumbuke vizuri sana vile ulinichapa kofi, nilikuambia Steffi hajawahi niamushia mkono hivi anichape. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nilikuambia kama unataka kunichapa unichape, unichape, unichape utosheke. Lakini kwangu ukanyangi. Na mimi wacha kushinda unanifuata fuata fuata hapa. Na ukuwe na akili mzuri, timamu. Na hiyo akili yako upeleke ifanyiwe. Wewe unataka kupelekwa Mathare wewe ukapimwe.
Mimi na wewe nani?
Yaani wewe una adabu unakuja kunipigia hapa. Unashinda unakuja kwangu unanifuata kwangu. Nilikuambia kwangu uwezi na uwezi. Na ukakuja na ule mkora alikuwa anaitwa mama yako ukamwambia utamkanjia kitu. Saa hii ulimkanjia kitu imetoka wapi? Tena saa hii ukaenda ukanigeuzia ati unaniletea anti yako mbandia. Eh? Mkuje kunishikisha kwa chifu. Mshawahi enda kushikisha mtu kwa chifu na mali yake? Mali yangu ndio mnataka mimi. Kwangu ukanyangi ng'o. Niliwaambia tutajua nyinyi na mimi nani mwanaume. Anti yako akaniambia utajua hujui. Saa hii uko kwangu. Ndio ujue mimi ndio kichwa na ndio mimi kusema. Na nimekukanisha wewe. Nisisikie tena unatajataja mambo ya kwangu. Leave me alone. Na hiyo ndio onya nimekuja kukupatia wewe. Saa zile nitakusikia uko hapa na niitwe tena uko hapa. Eh? Utawahi onekana. Utatafutwa, utatafutwa mpaka chini ya kitanda wewe. Ni hivyo na sina mambo mengine.
Unajua kitu sasa ile hata sina nguvu za kupiga hizo kelele zenye watu wanafikiria nakuja hapa kufanya. Niko tu hapa na hiyo kitu kwanza mnasema sijui tunataka Steffi back because tunataka jina za mali sijui zirudi kwa brother yangu ama kwetu ama whatsoever and whatsoever. Hizo ni chemichemi za uongo.
Imagine.
Na kwenye zimetoka hizo uondo, waende waondoe vizuri. Wajue udaku vizuri, wafanye upelelezi Joshua.
Wakikuja na vitu kwa studio, wakuja na vitu zenye vitu ziko valid.
Ya kusema.
So wanatoa tu vitu zote takataka za wanakotokota kwenye kwa hizo mitaa, hizo maslum zenye wanaishi, wanakuja kuleta huku. Do we look like slum guys? Sisi hata tukuja hapa na story hatukujangi ati tunapiga rumors. We talk facts. Sisi kuanzia kitambo Joshua na from the beginning I've always been telling you, mimi nataka Stephy arudi akuwe bibi. Hakuna siku yenye nimekuja hapa hata ulimi yangu ikateleza ikasema ati Joshua tunataka tu Stephy arudi kwetu aturudishie mali sijui bla bla bla, mali kwa jina yake. So hizi takataka zote zenye wanaokota huko kwenye wanaokota, waende wafanye huko kwa ugeto yao. At least hata mimi kwa najua Mwikali umekuja ukaonja kwa maisha ya utajiri ukajua how rich people behave, how they talk, what they talk. You don't just talk anything, you choose words to talk. Unaongea kitu ya maana, uongee tu uvumi. Wewe unatoka tu kwa hiyo maskini yenyu unakuja tu na stories zenye hakuna. Kitu tu ulishaambiwa ni simple.
Alitoka kwa mutuko, mtu mwenye analima tu, mtu wa kulima tu, mtu wa kulima tu.
Hana kitu, hata mtu mwenyewe ni muona.
Ukakuja mahali starehe unapata mambo imeandaliwa hivi, unajua umefika.
Ameona tu amefika.
Umefika wapi msichana? Umefika wapi? Utarudi kwa mtu wako wa kulima.
It is simple and clear. Kwetu, achana na kwetu. Shughuli za kwetu nilishakwambia achana nazo. That includes Stephy. That is our business. Achana na hiyo business. Mimi tuko nayo sisi na Stephy, si yako. Ni biashara yetu ya kifamilia. And the last time I checked, you are not part of our family. Sasa sijui mbona inakuuma sana. Imekuwa ni kungu, umekuwa tu ni kunguni, kazi yako ni kuumauma watu, ukitoa damu, ukitoa damu, you don't even care kama mtu ni 1 GB or the guy, the person ako mnono ama kwaje, you just don't care. Kama unanyonya damu za virusi ama damu iko safi, you don't care. Wewe unanyonya tu. Kuwa binadamu, kuwa mwenye akili. Si kujanga tu hapa ni nganga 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 and whatever is it you're saying si kitu valid. Next time you come here, kuja na kitu iko na sense. When you want to approach somebody's family, and ukiwa approach uko na kitu yenye iko credible kuambia. Si unaenda kuokota tu magasia huko, you kama utaenda unakalisha familia mzima hapo unaanza kuambia upuzi. What kind of a person are you? Au kusoma? Niko sure hata kama haukufika huko kwenye ungefaa ufike, at least class 2 ulifika. Na pale class 2 niko sure mmefunzwa etiquette. I'm very sure. Sasa have some etiquette, matured etiquette. Hiyo ndio kitu najaribu kuambia. Na next time sitakuambia. Hivyo vile wanasema utapotea, utapotea hata kwa makaburi za Shakahola utapatikana. Na siko afraid. I'm saying it in front of the camera. I'm not afraid. If anything happens to you, I will be held responsible and I'm ready for that.
Kush. Ati wakati alisikia document ya ngari, akasikia kuna document ya ngari, akasikia kuna document za plot, akachukua akasikia yani huyu msichana amejua mali iko hapo, ana relax hizo vitu. Wakati nilisema ati nataka niibandilishe iandikwe jina yake, msichana amekwama huko kwama kama kupe kama mbili ya kwa miuta mbili ng'ombe ya thinzwa yatwawa kithinzioni ya thinzwa ya nyama o akwatilite u toka enda kwa mtuko mkalimange.
Bas, ukamharibu. Potea.
Kwa nini mnaumangwa nikisema ukweli? Mi hata hizo
Ukweli gani?
Unasema ukweli wapi?
vitu zenye unasema mambo sijui na documents za gari, mi najua vitu kama hizo. Mi vitu kama hizo sijui.
Ni document gani ulikuwa unasema?
Documents za huyu zenye ako nazo ulikuwa umesema aje kuhusu hizo maneno zake?
Na kuuliza nini
Unamvuruta, unamvuruta, unataka kuchukua hizo documents zake na watoto wake.
Alikuambia bado akuja tukale, kwani mwendo wazimu?
na kuuliza ni document gani hiyo umeambia familia ya baba Frank ati ninataka Stephy arudi nichukue?
Acha kujifanya mjanja.
Ni gani kama hujui? Ni gani kama hujui? Ni gani?
Unajua unakaa chura.
Unajua wewe uliniona mtaa, wewe unijui.
Unaruka hapa, unaruka hapa juu. Mimi nikisema kitu unaona mimi ni mjinga, najua chenye nasema.
Eh?
Na si factory ni mjinga, kuna siku ushakuwa na balance ya
Wewe ndio ulisema.
Vile unasikianga kuna msemaji wa serikali.
akili wewe.
Vile unasikianga kuna msemaji wa serikali. Mimi ndio msemaji wa ngoma yangu ya Mama Kelly. Na ninakwambia tutaonana na wewe. Msichana, tukimbizane tuone nani ako na mbio.
Na nilikuwa nilishinda nikikwambia from the beginning, hii takataka yako kwenye uliokota irudishe.
Anza kukimbia mapema.
Na wewe pia kichwa chako ilikuwa imepanda imepanda imepanda, hutaki kujua. Sasa ndio sasa pia inatuhangaisha. Na nitamchinja huyu. Nitamchinja. Na siogopi kusema nitamkatakata. Wewe nitakukata wewe.
Kitambo uchinje utakuja kupata nimeshachinja huyu.
Nasemanga tu na mdomo. Mbona mnasemanga na mdomo na mfanyangi?
Siku yenye utajua mdomo inasema mikono inafanya, ndio utakuwa unaijulia kwa ndani ya kaburi.
Ako wapi sasa? Ako wapi? Na walisema na anti yake hawaendi.
Anaingia, lazima aingie kwa hiyo nyumba. Sasa umeingia. Umeingia kwa hiyo nyumba. Ati atoki ya banduki mpaka hiyo mimba izaliwe. Nani?
Sasa uko wapi? Uko huko kwa machokora wenzako kwenye wako. Kwa sababu nafasi obvious hakuna.
Akili imejaa nasikia kwenda nyumbani.
Nakupea mic.
Unaenda kwa nyumba kwa nini na unasikia unakuja kudanganywa hapa na mtu? Anasema hapa ati anakuja kusema hapa ati anasimama hivi anakuja kunislap. Pu, pu. Mtu ashapikiwa mali kitu yake. Ha? Mtu ashapikiwa kitu yake. Ha?
Unajua mimi hata sina.
Uende ukuje na huyo anti, ukuje na anko, ukuje na shosho, ukuje na usijui kadhalika.
Na ancestors. Azae mpaka watoto na vijukuu na vitukuu.
Kwangu amutoki na kitu. Mwa!
Steve, zungumza nimesikia.
Leo hata
Steffi, karibu, karibu nyumbani. Wacha kudanganywa na mtu hapa anakuambia ati ni document inatakikana, wewe utakikani.
amekuja akasema ulisema unataka document. Kumaanisha ulikuja hapa unilete karibu ndio upate vile unaweza niweka mimi ni sign document.
Sasa hiyo ni nini anakuja kusema? Na hiyo maneno alitoa wapi? Hiyo maneno alitoa wapi?
Ameulizwa lakini hajasema ameitoa wapi. Sasa mi hata nashindwa ni nini mbaya. Mi by the way mi hata sielewi hii kesi yenye iko hapa ndani, mi hata sijui ni wapi ndio wapi. Sasa hata sijui nyuma ni wapi na mbele ni wapi.
Na njuu amekuambia tunataka document, wewe umeamuaje? Sababu amekwambia tunataka document, na mimi nilikuja na nikakuletea chondo hapa na nikakwambia karibu nyumbani. Wewe umekubali uwekwe kwa box ukiona.
Kuamua kuhusu nini?
Si umeambiwa? Si umeambiwa na ile kitu tunataka? Umeambiwa. Wewe hiyo mambo umeichukuliaje?
Na sasa mimi naingiliaje kwa uamuzi wenu we na Mwikali?
Na si wewe ndio umeambiwa.
Wakati ukileta huyu msichana si ulisema yeye ni mzuri? Si, wakati ulimleta si ulisema she is the best?
Tuna nganga ya sasa.
Na sasa mimi bado ako kwa picha bado hajatoka, si ndio huyu analeta, si niende anafanya mnaitwa hapa.
Yaliyopita si ndwere. Steffi, nataka uniambie vile umeambiwa, umeamuaje na roho yako na akili yako.
Uamuzi wa roho yangu ni mimi mwenyewe, si eti niweke hapa. Mimi uamuzi wangu wa roho yangu ni mimi mwenyewe niamue na nifanye matendo, si eti naamua nikifanya.
Unafaa uniambie mbele yake.
Siwezi kukuambia, siwezi kukuambia.
Niambie. Huyu ni nani huyu? Ha?
Hapo hapana, hapo haiwezi make. Siwezi kuamua hiyo kenye nataka sahi.
Huyu mtu tutafanya naye nini?
Huyu ni kumuua.
Nyinyi vita yenu na Mwikali pigananeni.
Huyu nitampeleka tu, utaenda Shakahola wewe.
Mkimaliza haya, mimi siko. Joshua, vita ya Mama Kelly na Mwikali, naomba siku nyingine usiniite kwa sababu naona kama huwa hainihusu. Juu sasa mimi napatikania wapi?
We nikuulize swali, wewe utajibu gani?
Hey.
Utaamini nani kati ya hao?
Vile umeambiwa.
Mi hata sitaki kuamini mtu wowote kwa sababu kitu cha kwanza ni mimi ndio nilikuwa hapo ndani na nilijua what I experienced nikiwa hapo. So bado jawabu ni mimi tu mwenyewe na roho yangu, si ndio? Siwezi sema ati nitawaambia ati oh narudi kwa Mama Kelly na labda hata sitarudi. So wachaneni na mimi. Mi saa hii niko katikati na sitaki kupea mtu jawabu, nampea imsaidie na nini? Inanihusu mimi juu nimesikia hata watoto nitanyang'anywa. Nimesikia hata watoto mnaninyang'anya.
Wakuambia bado ni huyo.
Ti. Sasa nashangaa watoto wangu nitanyang'anywa vipi?
Na toko hajafika 18.
Na watoto wangu wako sawa, hawajafikisha 18 na wako sawa. Mimi vita zenu siko. Like seriously siko. Vita ya Mwikali na Mama Kelly. Nyinyi pigana nini? Hata leo ndo nasikia kumbe Mwikali pia yuko kwa boma, so mi sijui. Si ulisikia ile siku Mwikali akiniita hapa akiniwarn. By the way sikuambia huyu alikuja kunisomea hapa niachane na bwana yake na anionangi na bwana yake.
Bwana mgani?
Kelly ndio huyu hapa alisema kitu kama hiyo. Sasa mimi tafadhalini niwacheni ninone none hata sai Joshua si niko na tofauti kuanzia ni story zingine ni zi drop.
Huyu msichana ni nini anatafuta kwangu?
So niacheni ninawiri please. Mi sitaki stress. Sitaki saa hii sitaki kitu inanisumbua akili, sitaki kufa mapema.
Wewe nikuulize Mwikali, ni nini unataka kwangu? Si uende na nilipeana mimi nilipeana 50K kwenu. Na hiyo pesa mimi siitishi na sindaishi. Si uondoke na mtuko mkakulange hiyo.
Mbwa koko hachoki kutangatanga.
Endeni mkakulange hiyo, sindaishi.
Hata angetajwa huko nje.
Na utoke kwangu kabisa wewe. Na nisikie wewe ile maneno uko nayo wewe. Wewe. We.
Na kuna nguvu ya kwenda kuambia sijui Steffi nini.
Hiyo kidole unaona na kupointi nayo. Utajua ujui.
Anatoka tu kwa hizo miguu zake mbili za left. Anaenda kuambia Steffi ati watoto wanachukuliwa.
Ati watoto watachukuliwa, document inachukuliwa.
Wewe nini unaongea kuhusu watoto? Wako kwenye yako unajua? Kwenye ulirusha huko ushamchukua. Huyo mwenye ako kwa tumbo unajua babake? Au kazi yako tu mkuja tu hapa kushughulika na watoto wa watu. Watoto wa Steffi ni wako.
Mimi acha nikwambie, nikikuja Joshua, nikikuja kwa huyu mama, sikuwa nimekuja kwa huyu msichana ama kwake, nilikuwa nimekuja kwa niaba ya bwana
Ni wako. Bwanako alikuoa ama alikuposa?
mwenye alinipea mimba.
Yeah, alikuposa.
Kwani unafikiria nilipewa na nani?
Ulipewa mimba na takataka yako mtupu ama sijui ndio inaitwa nini?
Ama nilipewa na bwanako?
Bwanangu hata unamjua.
Wewe unataka nimjue tupelekane wapi na yeye?
Unajua sura yake vile inakaa. Unajua exactly the point. Kwa sababu unajua hawezi chukua kinyangarika ka wewe, simple.
Siwezi juana na yeye.
You know that. Si hatujui. Wewe mwenyewe umeabandon mtoto. Unakuja kwanza, do you think Steffi can never be even, you can never even be half of what Steffi is? Wewe unatupa mtoto wako kwenye umetupa hujui ni wapi. Utaki kujua mtoto anakula, utaki kujua na mtoto mwenyewe hata nimwangalie mtoto mdogo hata labda ulimwachisha kunyonya juu umekimbilia kwenye kuna mali uende upate bwana. You don't care. Steffi amezunguka na wake mama. Kwenye ameenda ameenda na wake. Mateso amekula amekula na wake. Kuna wakati tulikuwa na watoto na bado alikuja watoto na tukampatia watoto. Kama ilikuwa tu ukweli tuko na haja sana tumnyang'anye watoto. Si tungekuwa tuchukua watoto before wakati tulikuwa tunakorofishana. Sasa hivi when we are at least trying to mend things up. Wewe unatoka kwenye unatoka, unakuja unaanza kukua catalyst ingine sijui ni gani. Unataka kusababisha tu kuwa na tofauti katikati ya watu. Wewe mamako aliumwa leba siku ngapi? Mwezi mzima.
Joshua anataka kutoka tafadhali. Nataka kwenda shule.
Sasa wewe unatoka?
Mimi kitu kama hii. Joshua siku nyingine ukinicheki kitu kama hii nitamchinjia kwa hii studio.
Unatoka?
Na anything that happens, wewe.
Umeamuaje?
Nilikwambia wache kushinda ukiongea na
Umeamuaje?
Si ni ati niache kushinda nikiongea unaambia nani hivyo?
Steffi.
Niache kushinda nikiongea unaambia nani hivyo?
Nigonge wewe, unagonga nani?
Unaambia nani hivyo?
Toka hapa ghasia.
Unaambia nani?
Unafikiria siwezi kuambia?
Ghasia ni gani?
Niachilie.
Wewe nyamaza, wewe tutakuweka kwa
Ghasia ni gani yenye unashinda ukiambia?
Ni nini pia
mto.
Ghasia ni gani?
wewe?
Tutakuweka kwa mto wewe.
Ghasia ni gani?
Tutakuweka kwa mto wewe.
Ghasia ni gani?
Tutakuweka kwa mto wewe.
Ghasia ni gani?
Unafikiria mimi
Hiyo ghasia unasema ghasia ni
Eh?
si fala kama wewe.
gani?
Wachana na msichana yangu wewe.
Nini na wewe usiniletee?
Wachana na msichana yangu.
Nisikie tena siku ingine ati mdomo inajua kuongea sijui kufanya.
Hebu niondokee hapo wewe.
Usiwache utafiti.
Nitakufanya vibaya sana.
Na ungekuwa ushafanya, ungekuwa ushafanya.
Najua kuongea sijui kufanya gani. Joshua nisonge nimfanye.
Kaa tu chini.
Nisonge nimfanye hapa shangae.
Kaa tu chini. Kaa tu chini mama.
Unafanya na mdomo.
Wacha kutuharibia jina wewe.
Jina gani? Kama jina yako ushaharibu, lazima iharibike.
Wacha kutuharibia jina wewe. Wacha kutuharibia jina.
Mi na wewe nani anaharibu? Wewe ndio mmoja wa kujiharibia jina na tabia zako.
Nakwambia wacha kutuharibia jina. Enda na mtuko yako mkaende mkalime huko mashamba ya kulima na kibarua huko. Na utoke kwa familia yangu wewe.
200 200 stage siku gani hata mjenge tu nyumba.
Una adabu.
Umekuja mpata kweli kulishajengwa. Nyumba ndani ukweli kushajaa. Umekuja umekuta ndani nje kuna magari na si gari moja tu. Umekuja umekuta ni wafanyikazi wanazunguka zunguka kwa nyumba wameshangaa, he? Mimi nitolewe kulamba asali, niende kukunywa kitu inaitwa ndio inaitwa nini hiyo yenye ina sukari. It is just there. Na kuna kitu inakaa kama sacrament na huko kwako muone. Kimtu chenyewe sijui kinakaaje. Mimi hata wakati uko unasema sijui kanini kaseo. Is this something that is kanini kaseo? Sa unaiangalia tu unacheka. Roho yenyewe pia si ati iko angalau. Roho inakaa tu kama wewe mwenyewe. Wewe na ulitoka wapi? Hizi ndio zile unayo wewe, mtoto kama wewe.
Unajua heri uongelelee mtu kama ukijiona we ni msoni, unafikiria wewe unakaanga kaa nani?
Mtoto mimi niko sawa.
Hata una aibu.
Niko sawa. Tena roho yangu safi kabisa.
Kazi ni kurusha mdomo.
Hizi unaona watu kama wewe ni zile mimba zenye zilishikwa ndani ya bush ndio zikazaliwa product kama wewe.
Safi wapi? Safi mkitaka kuchukua vitu za mwingine. Safi mkitaka kuchange documents za mwingine na kuchukua watoto.
Mimi nikakaa nawe kwanza tukadiscuss.
We, hebu ninyamazie wewe na mamako.
Mimi nikae na wewe tu discuss from day one.
Hey.
Everybody can bear us witness from day one. Hatujai kupenda.
Hiyo mboma iko na mtu, iko na mwenyewe mboma.
Unaongelea Kelly, Kelly, Kelly can Kelly enter you?
Hapo hapo hiyo mboma iko na mtu.
I don't care.
Na wakati utampata hapo ndio utajua ujui.
Mi sijali.
Amekuja kuona a tall guy with a bright complexion. Somebody with money. Anaona tu bas, akikompare kale kamkutu ama ni mtuku kake kanaka sijui aje. Kamtu kana when you just look at the person unachoka. Sasa anakuja tu anasema, hey, kumbe Yesu ako Kenya. Enyewe hapo huwezi toka. Enyewe hata mimi ningekuwa wewe singetoka. Lakini juu niko utatoka mama. Kwa mbwa ni nje. Kwa kubweka ni nje. Si ndani. Na niko sure you know that. Hata pale kwetu umeona makenel za mbwa ziko wapi? Nje. Hakuna hata moja inaingia ndani.
Steffi, umesemaje?
Unajua uamuzi wangu huko uletwe hapa.
Eh?
Kenye imefanya mkuje hapa ni mambo na kuniweka karibu, unataka documents na watoto wangu. That was the agenda.
Maneno ya uamuzi, Uamuzi ni mimi mwenyewe, roho yangu.
Who owns the document?
Na si uamue,
Na swali.
Na roho yangu ijaamua.
Na si ni kumwambia huyu aondoke kwetu, si ni kumwambia.
Huyu hata sina issue naye kabisa. Mwikali, mimi sina shida nawe kabisa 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 kabisa. Sina kabisa. Kwa sababu hata nikiulizwa ni ulitolewa wapi, sincerely sijui. So mam, huyu, hii ni mzigo yako.
Ya nani?
Yeah.
Steffi ya nani?
I can recall Kusha akisema hii mzigo yako utang'ang'ana nao peke yako, and like seriously, ndio huyu si mzigo wangu, mimi mzigo wangu ni watoto.
Lakini huyu ashatoka.
I like to do that.
Huyu ashatoka, yuko kwangu Steffi.
Huyu
Na ndio huyo ananiandama kila mahali, anaambia mpaka kina babake Frank kuwa mimi nataka bwana yake.
Yuko kwangu.